Jamii ya Talai inayoishi sehemu mbalimbali nchini Kenya imewasilisha maombi ya kutambuliwa kwa kitengo cha kuzingatia maslahi ya walio wachache na waliotengwa kutoka ofisi ya rais. Katika mkutano uliofanyika katika uwanja wa Kiprugut Chumo uliowaleta pamoja wanajamii wa Talai kutoka kaunti ya Kericho, Meru, Baringo, Mandera, Homabay, Narok na Bomet wakiongozwa na katibu wao Lowoi, wanataka serikali kuzingatia haki yao kutokana na dhulma za kikoloni na pia kutambuliwa kama jamii tofauti iliyoko na kanuni zake.
Tumechukua hayo masuala yote, tutaenda kuyakalia chini kama ofisi ili tuone ni jinsi gani wao wanaweza saidika, kwa sababu wao shamba yao ilichukuliwa wakati walihamishwa kwenda Gwasi na kwenda Mfungano. Wengine wao wapati nafasi ya kazi. Mahali penye wanaishi hapa Kericho pia ni mahali penye hapafai, ni wengine wanasema wanaishi kando ya mito na nyumba za kukomboa. So ni masuala ambayo ni serikali peke yake itashughulikia. So tutaenda kukaa chini na ofisi zote ambazo zinahusika, kwa sababu sio ofisi yangu peke yangu.
Kitu nabaki sasa ni maneno kidogo tu, maneno ya shamba. Mimi nauliza tu, His Excellency the President aliamuru governor akiwa Kericho ya kwamba Talai wapewe shamba na wapewe title. Kutoka siku hiyo, siku ile alikuwa anaweka mawe kwa Talai affordable houses, mpaka leo hakuna action. Naomba president akiwa atisikia au watu yake ya kwamba isije iwe maneno ya kusema na ipotee.